Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.
Heshima ya Muislamu ni kubwa kuliko heshima ya Al-Kaaba Al-Musharrafa. Hivyo basi, jiepushe kumuudhi ndugu yako mu'min, ndugu yako Muislamu, kwa sababu maudhi kwa Muislamu ni makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiepushe kwa Muislamu kuimwaga damu yake. Jiepushe kwa Muislamu kupora mali yake. Jiepushe kwa Muislamu kuvunja heshima yake. Watakaovunja heshima za Waislamu kwa kuwatia midomoni Waislamu wenzi wao kwa maneno na usengenyi, watavalishwa kucha za shaba siku ya Kiyama, na watakwangua nyuso zao na vifua vyao. Heshima ya Muislamu ni kubwa, awe hai au awe amekufa. Atakayemuosha mu'min akaficha aibu zake atasamehewa mara 40. Usimuudhi mu'min, awe mfu awe hai. Kuvunja mfupa wa mayit wa Kiislamu ni sawa na kuvunja mfupa wa aliyekuwa hai katika madhambi. Epuka suala la kumuudhi mu'min kwa namna yoyote. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu, na wale ambao wanawaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike pasina jinaya au kosa ambalo wamelifanya, faqad ihtamalu buhtanan, hakika watakuwa wamebeba juu ya migongo yao buhtanan, uzushi na uongo, pale walipowaudhi pasina sababu ya kisharia, wa ithman mubina, na madhambi yaliyokuwa wazi kabisa kwa uadui waliowafanyia na kuchupa mipaka ya heshima na taadhima iliyowekwa na Uislamu.
Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.